Nam Januari 8, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuomba subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni nyingine tena kubwa na inaruka kutokea hapa Kibaha, na leo tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu Mwana Mapinduzi, tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV na tuna mengi mazuri tunakwenda kuzungumza naye, lakini huu ni kuelekea uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unatarajiwa kufanyika Januari 21, 2025, ambao wanakwenda kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuweza kuchagua viongozi wakuu wa chama chao. Lakini yeye pia ni mmoja kati ya wale ambao wametia nia na anakwenda kugombea ujumbe katika kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na siko peke yangu, pia nipo na Israel Mapunda, na kikubwa zaidi kwa ajili ya kuifanya exclusive iwe kubwa pia zaidi. Heri ya mwaka mpya kwanza.
Nawe pia.
Tumefurahi kukuona, lakini asante kwa kukubali kukaa na sisi.
Mimi ni napenda kuongea na watu. Kazi niliyochagua mimi ni ya kuongea. Ukishaamua kuwa mchungaji au askofu, umechagua kazi ya kuongea na watu. Na watu wanifanya mimi niwe comfortable zaidi kuliko wanyama au viumbe wengine.
Okay, karibu sana na ni mara yetu ya kwanza tunakwenda kuzungumza na wewe.
Nashukuru nimeifahamu Icon TV. Ingawa ameniambia Israeli kwamba mlikuwa mnarusha vipindi vyangu nikiwa Singida kwenye mikutano. Ya kumbe bwana wadau kumbe ni wengi. Yeah.
Na moja ya kitu ambacho huenda nimekishangaa zaidi, sikuwa nimekijua. Nimegundua kwamba na wewe pia ni mgombea pia, unakwenda umetia nia na unakwenda kugombea pia ujumbe kwenye kamati kuu. Nini kimekusukuma zaidi?
Mimi nimegombea nafasi ya ujumbe wa kamati kuu. Nafasi ambazo ziko 8 zinagombewa. Upande wa wanawake nafasi 3 na upande wa wanaume nafasi 3. Alafu inakuwa 6. Zingine ni Zanzibar, nyingine walemavu. Lakini kwa ujumla ni kwamba nafasi za kamati kuu zinaongeza mchango mkubwa sana kwenye kuongoza chama, kwa sababu mambo mengi yanaamuliwa kutokea kamati kuu. Kwa ukitaka usaidie chama, lazima uwe mojawapo ya wale wanaokaa kuamua. Ukibaki huku chini unaweza kubaki kama unaamini kule juu wako sawa, lakini ukiona kule juu panalegea, alafu nyinyi huku chini mnaletewa kama makapi. Namna nzuri ya kusaidia sio kukimbia. Namna nzuri ya kusaidia ni kuingia kule vinakuanzia vitu, mkarekebishe kule, alafu wananchi wa huku chini wapate raha.
Ni kwa nini wakati huu hasa askofu mpaka umefikia hatua ya kutiania? Kwa nini wakati huu ndio unataka nafasi hiyo zaidi?
Ni wakati huu kwa sababu chama chetu kinahitaji mabadiliko makubwa sana. Tukisema mabadiliko makubwa ya chama, hatuwezi kubadilisha from nowhere. Mabadiliko makubwa yatatokea kwa kamati kuu kule humo ndani. Ukisoma katiba yetu ya chama cha Chadema ina vipengele vingi sana. Kila mkifika mahali maamuzi ya kamati kuu. Ukitaka kufanya nini ni kamati kuu. Ukitaka kubadilisha nini ni kikao cha kamati kuu. Kwa nini tunafanya, kwa nini tuna operation fulani kamati kuu ishapitisha? Kwa nini tumeamua kufanya labda kuwa na ziara fulani kwa namna nyingine hii hapa kamati kuu ishabadilisha. Mpaka na mengine ambayo kwa katiba hayapo, yakipita kamati kuu yanaenda kufanywa kwa kusema kamati kuu. Sasa kamati kuu sometime unaweza kupitia mambo mengine ambayo sio mazuri sana, ila kwa sababu ndio chombo pekee kilichopewa nafasi ya kuamua, huna namna ya kufanya. Lakini ni ujanja watu wachache ambao wanaitumia kamati kuu kama mwamvuli wao kupitisha mambo yao, lakini kuonea watu wa chini. Unaelewa? Malipo mengi kamati kuu, si program nyingi kamati kuu, operation nyingi kamati kuu. Kwa kamati kuu hii ndio chama kimsingi, chama ni kamati kuu. Sasa huwezi ukaamua kupigania harakati za nchi hii, hasa kwa chama chetu kikubwa cha upinzani, bila kuwaza kuwa na chombo imara cha kamati kuu chenye watu waadilifu, wenye msimamo mkali, chenye watu ambao wanaweza kuishi maisha ya haki na kutenda haki. Haki ikianzia juu itakuwa haki mpaka chini.
Mabadiliko yakianzia kamati kuu yatabadilisha mpaka chini huku. Kwa hiyo kama tunahitaji mabadiliko ya kweli kukijenga chama hiki, kuleta mvuto kwa wananchi tena, lazima tuanze na kamati kuu. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nianzie kamati kuu ili tulete sura nzuri, watu wa chini wapate raha.
Kwa kuna wakati kamati kuu ilikuwa inafanya maamuzi ambayo huwa yalikuwa hayawafurahishi nyinyi.
Mengi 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 sana, mengi sana mambo ambayo yameathiri chama chetu sana. Mojawapo ya jambo ambalo limeathiri chama chetu sana ni haya uchaguzi wa kioperation, kutumia mazoki, majoki na mawoki.
Ni nini hicho?
Ni namna fulani kamati kuu iliamua kuendesha chaguzi zetu kwa kutumia operation ni kama command, kwa sababu ukisikia zoki anasema ni zono operation commander, joki jimbo operation commander. Naelewa sasa ni manake waliamua kutumia system nyingine ambayo kwa katiba haipo. Wakati huo sisi Yes, wakati huo sisi tuna uongozi wa kanda ambao kuna uko furu kuanzia makatibu, mwenyekiti wake, makamu wake, kuna kamati za mambo ya uchaguzi zipo zimejiandaa, yaani kwa mji wote zimepangwa vizuri.
Chaguzi za ndani ya chama hizo.
Ukienda kwa mkoa kuna viongozi, wilaya kuna viongozi, kuna majimbo na viongozi, na inajulikana kwamba ukitaka kufanya uchaguzi wa ngazi ya chini, wasimamizi wale wa ngazi ya juu. Why umlete mtu kutoka mbali asiyejua mazingira ya kule asimamie uchaguzi wa pale? Haya mazingira yametuathiri sana. Tumeingiza watu wengine mamluki kwa sababu mtu anakuja pale hawajui na anafanya pale kazi, baada anaondoka. Kwa hiyo yale madhara hata mpata kitu. Lakini kama ikisimamia mkuu, ikisimamia kiongozi wa mkoa, akasimamia labda wilaya, au kiongozi wa wilaya akasimamia jimbo, hata akitokea mambo mabaya eneo lile angekuwa answerable, angeona athari zake mapema. Sasa hii inatokea kamati kuu. Kwa hiyo mimi
Lakini ukiachana na nafasi ya kusema kwamba wewe ni baba askofu pia, kwa maana kwamba naamini inawezekana pia kuna nafasi nyingine ulikuwa nayo ya kuweza labda kushauri. Ukuwa na nafasi ya kushauri ndani ya chama kwa kutumia nafasi yako ya uongozi huu ambao tunaozungumzia.
Utamu wa ngoma ingie ucheze mwenyewe. Hii ya kusema unaongelea pembeni bila kuwa nafasi ya kushauri ukiwa ndani, unashauri kwa nje, haina nguvu sana. Ukiwa nje ukishauri, ushauri unaweza kupokelewa au usipokelewe.
Lakini ulitoa ushauri wako
Kwa ajili ya nini kamati kuu?
kuhakikisha haya mambo ambayo yanafanyika yasifanyike.
Mimi nimetoa ushauri mwingi sana. Zaidi ya hayo, unafahamu issue ya mambo ya malipo ya kifedha, maamuzi ya ruzuku iende wapi? Nasema kamati kuu iliamua. Ehe, kwa nini walipwe watu wa ofisini mamilioni ya fedha wakati uko chini watu hawana hela? Kamati kuu iliamua. Ehe, kwa nini mliamua kununua magari, kufanya nini, kusambaza? Kamati kuu iliamua. Hii kamati kuu dude gani hili ambalo haliingiliki hili? Kwa tusiingie huko tukashauri vizuri sasa huko. Lengo kubwa la kwenda kule, tukiingiza timu nzuri ya watu kamati kuu wenye weledi, watu wenye msimamo, kuna baadhi ya mambo hayatapitishwa na kamati kuu. Mambo kama maridhiano, si bezi sana kamati kuu kwa nini iliamua mambo hayo. Nadhani tu ni kwamba uwezekano wa kuwa na vichwa, kuwa na watu ambao wanaweza kuwaza mbali, pengine hawakuwa wengi sana wakazidiwa nguvu. Lakini naamini kuna baadhi ya mambo kamati kuu kama ikiwa vizuri inaweza kuyachuja, kuyawaza mara mbili mbili, kujadili kwa upana wake na kupata mawazo mazuri sana. Kwa hiyo mimi naamini si mimi tu peke yangu, mtu ambaye ana mawazo mazuri, mwenye msimamo, mwadilifu.
Tupo na Israel. Israel, unasemaje? Tuko na askofu hapa, mwana mapinduzi. Tuna mengi pia tunakwenda kuzungumza naye. Una kipi cha kumwambia?
Sana. Hiyo interview nafikiri ni sehemu kubwa ambayo kwa muda mrefu tulikuwa tunakutafuta, lakini nafikiri mawasiliano yalikuwa ni changamoto. Mimi unisaidie kitu kimoja. Uaskofu au uongozi wa dini na siasa ilikuwaje? Sababu naamini kwamba wewe una kanisa, sio? Na huenda wewe umejinasibu kwamba mimi niko kwenye chama fulani, sio?
Sasa udhani kama kanisani watakuja pengine ni watu wa aina moja labda Chadema tu, au ili kukuaje waskofu afu kaingia kwenye siasa?
Kumekuwa na dhana ya muda mrefu sana ya kusema kwamba unachanganya dini na siasa. Imekuwa muda mrefu sana. Na hii nadhani ni hila ya watawala kuwakwepa watu waadilifu wasiingie mahali ambao wanaiba sana. Wakati Biblia inasema mwenye haki akitawala nchi yote inafurahi, na haki huinua taifa. Kama tunaweza kuwakwepa wachungaji na maaskofu na mashehe, kama tunaleta kutafuta watu wenye haki, si ndio hawa? Si waje watawale nchi furahi? Kwa sababu wao hata kwa mujibu wa dini yao kuna baadhi ya mambo hawatayafanya. Kuna baadhi ya mambo hawatayafanya kwa sababu ya sheria za nchi, kwa sababu ya sheria za vitabu vyao vya kidini, ama Qur'an tukufu ama Biblia takatifu. Lakini ukirudi historia huko nyuma sana, zamani viongozi wa dini walikuwa viongozi wa nchi, ndio viongozi wa vyama. Zamani Mfalme Daudi, mtumishi wa Mungu Sulemani, Danieli alikuwa ni waziri mkuu, baadaye akawa makamu wa kwanza wa rais wa nchi ya Babeli. Huku alikuwa mcha Mungu akisali mara 3 kwa siku. Unaelewa? Achilia mbali, leo tunaongea juu habari ya nchi ya Vatican. Nchi ya Vatican, rais wake nani? Ni Papa. Papa ni kiongozi wa nini? Si kiongozi wa dini. Ni kiongozi wa kisiasa, the same time ni kiongozi wa nini? Wa kidini. Ayatola kule Irani ndio mkuu wa nchi, lakini pia ni kiongozi wa dini. Haya mataifa ukiongea kwa habari kusema utenga kwamba dini na siasa haviwezi kuingiliana, watakushangaa. Papa akija hapa anapokelewa na rais wa nchi. Sasa ni mwenzake na yeye ni ananchi na ananchi. Na mabalozi wapo kabisa. Lakini akija hapa ni kiongozi pia wa dini. So hii ya kuchanganya dini na siasa imekuwa ni kama propaganda fulani ya muda mrefu kuwafanya watu wa kimungu wasiingie kule. Na ukweli ni kwamba serikali ndio mwanzishi wa kwanza kuchanganya dini na siasa. Hebu just imagine leo ukitaka kumwapisha mwanasiasa ili muamini ameapa vizuri, lazima umshikishe Bible au Qur'an. Nenda bungeni, bunge lote zima limejaa wanasiasa. Sio sehemu, bunge sio kanisa. Lakini zimejaa Bible bungeni. Uwezo kuanza kazi bungeni bila kushika Bible au Qur'an. Nenda Ikulu ili wape ujue kama ni mkuu wa nchi, shika Qur'ani au Bible. Hii si dini, Bible si dini.
Kwenye mikutano ya hadhara pia.
Mikutano pia hadhara, wanaanza na Bwana, wanaanza na maombi, wanaanza na sala na dua. Achilia mbali na mahakamani ili wakuamini, ushike Qur'ani au Bible. So kusema kwamba dini na siasa haviendi pamoja, nayo ni siasa, nayo ni ulaghai. Lakini ukweli ni kwamba viongozi wa dini wanaweza kuwa viongozi wa siasa wazuri sana. Nchi yetu ina historia nzuri sana. Tumekuwa na wabunge wengi sana ambao wamekuwa wachungaji, wabunge wengi sana wamekuwa ni maaskofu na wamefanya vizuri sana bungeni, wala haijawahi kutokea gap kwamba kwa sababu ni kiongozi wa dini hakuwahi kuchambua mambo ya siasa. Kiukweli ni kwamba hata kwa kusoma, mimi nimesoma elimu ya siasa na masters ya political science kutoka UDSM. Lakini pia nimesoma mambo ya nini? Mambo ya dini na degree ya mambo ya theolojia. Kama kwa kusoma nilichanganya na vikaenda sawa, sembuse kwenye matendo. Kwa mimi naamini kabisa kwamba naweza kuwa mwanasiasa mzuri sana na nikafanya siasa vizuri, the same time nikafanya kazi ya Mungu. After all, mtu ukishafika level ya askofu, askofu ni mwangalizi, anakuwa na wachungaji wengi chini yake, wasaidizi.
Unapataje muda sasa wa kufanya siasa na kufanya shughuli?
Nimesema mimi ni askofu. Ukishakuwa askofu unakuwa na wachungaji wengi chini yako. Wachungaji wanafanya kazi za kanisa, kazi za ndogo ndogo. Askofu ni mambo makubwa tu, madogo madogo machache ambayo anaweza kuparticipate, yanamhitaji yeye. Lakini mwangalizi si tu wa kanisa moja, ni wa jimbo zima, yuko chini ya wachungaji wa jimbo zima. Mimi ni askofu wa jimbo la Pwani. Jimbo la Pwani lina wilaya ngapi? Lina wilaya 7. Nafikiri majimbo 9. Sasa wilaya zote hizo zina wachungaji kibao, makanisa mengi. Kwa hiyo mimi kazi yangu kwenye waskofu ni uangalizi. Na kushakuwa askofu na kuwa ni askofu si tu wa kanisa lako, ni askofu wa watu wote. Wewe ni kiongozi wa kiroho na kila mwenye roho wewe unaweza kumuongoza. Yeah.
Na hauhofii mchungaji kwa hiki ambacho unakifanya, kwa sababu wewe ni mchungaji na uko kwenye masuala ya kisiasa, lakini siasa zenyewe haupo, kuna upande ambao ni tofauti, uko upande wa upinzani, hauhofii?
Kwa tulivyofikia hapa, kwanza ukisha kuwa mchungaji, Tuamini mtu mwenye haki. Watuaminishe juu ya habari ya kwenda mbinguni, tuaminishe pia juu ya habari ya kupata maendeleo yetu. Kwa hiyo kuwa upinzani actually ni kwa sababu ya kuangalia ni wapi naweza kuwa salama kwa maana ya nafsi yangu, ni wapi naweza kuwa huru kuongea na mtu asinipangie.
Na hajawahi kuletea madhara?
Madhara yapo, madhara yapo kabisa. Ukiwa upinzani madhara tangu lini yamekosekana?
Hebu tupitishe kidogo misukosuko ambayo umeshawahi kukuta tangia uanze sasa kuishi kwenye mambo ya dini.
Kanisani pale ukiangalia kwa kioo pale madirisha yamepigwa risasi. Madhara yale.
Gani?
Mlango wa pale wa kwangu ofisi pale utaka kubomolewa. Lakini mimi nimelala selo Singida. Nimelala selo Mbeya.
Hebu tupitishe kwanza ilikuwaje mpaka wakaja
Mara ngapi mkutekwa? Mama ngapi nimezushiwa? Yapo. Lakini katika mazingira ya kupigania haki haijawahi kuwa jambo rahisi, haijawahi kuwa jambo jepesi. Ni namna ya kujikana. Hata Bwana Yesu kama asingejikana tusingepata ukombozi. Lazima tukubali kusacrifice kwa ajili ya wengine. Kupigania haki za watu sio jambo rahisi. Mimi nimeenda pa Ngorongoro kwa Masai, nipata kwesi, nitorokea kulala polini usiku, pori la Simba. Natafuta na windo kukamatwa. Wenzangu walikamatwa lakini
na polisi.
Na polisi, yes, na usalama wa taifa. Nimeenda Rufiji kwa mafuriko yale. Nimeenda Mbeya, kila sehemu. Kwa hiyo haijawahi kuwa rahisi vile. Lakini Biblia inatuambia ukitaka kujenga unahesabu gharama. Mimi nishapia gharama za kuanza kujenga na kuendelea pale nitakapomaliza. Gharama nimeshazipiga na niko tayari kuzilipa.
Lakini huko kote unapopita kwenye kutetea haki za wananchi na nini, bado unakuwa na mwamvuli wa chama au askofu wewe?
Mimi na nafasi mbili nzuri sana. Kwanza nafasi ya mwanasiasa, nafasi ya dini. Na bahati nzuri sana ukiongea swala la haki, ni haki kwa watu wote. Mwanasiasa unatakiwa uwe mtu wa haki, lakini kiongozi wa dini pia uwe mtu wa nini? Wa haki. Mambo ya jamii yanahitajika na watu wote. Ukishakuwa mchungaji unahusu watu. Mwanasiasa pia na dini na nini? Na watu. Utamtengaje mchungaji na watu? Washirika hawa ambao tunahubiria kanisani, ndio washirika hawa ndio wapiga kura mtaani. Hao ndio wanasafa kama ni maisha magumu, kama ni kukosa huduma za kiafya, kukosa huduma za elimu au zote, wanasafa. Na mimi nimeamua kuwapigania kanisani na kuwapigania nje ya kanisa.
Na hujawahi kupata malalamiko kwamba huenda pengine waumini wako ambao wanakuja wanasema sisi hatuendi kwenye kanisa la mchungaji askofu pale kwa sababu yeye pengine ni mlengo wa chama fulani?
Bahati nzuri mimi niko kanisani sihubiri siasa. Nahubiri mambo ya haki, nahubiri mambo ya Mungu. Kanisani naamini wanakuja waumini wa kila aina. Sio uwanja mzuri sana wa mambo ya siasa. Wanakuja wa mlengo wa labda CCM, wanakuja Chadema, wanakuja UDP, NCCR Mageuzi na wasio na vyama kabisa. Wanakuja kwa lengo la kupata huduma za kiroho.
Hebu tupitishe kwamba umetuambia kwamba umetupa consequence au effects za wewe sasa kujihusisha mambo ya siasa, lakini kwenye kanisa. Umesema kuna baadhi ya risasi ilipigwa pili kwa kwaje, hebu tuhadisie story.
Nadhani kwenye mambo yale ya kupinga mambo ya bandari tulikuwa watu kama wanne. Nilikuwa mimi, nilikuwa Dr. Slaa, nilikuwa Mdude, nilikuwa na Mwabukusi. Tulianza movement moja nzuri sana ya kupinga swala la bandari. Sasa wenzangu kama mnavyofahamu walikamatwa na wakapewa kesi za uhaini na baadaye zilisha tu kihuna zenyewe. Sasa mimi kwa wakati za kunitafuta na kukamata, sasa ikashindikana, wananipata wapi? Uwezo kunikapatia madhabahuni. Unakuja tafuta yupo ofisini, naambia yupo, wanabomoa ofisi ili waingie waangalie.
Na kundi la watu au watu
Ya, wanakuja watu wa kuteka, wengine wamevaa sare, wengine hawajavaa sare. Sasa wengine wanatafuta kwanza kwa hasira tu, wanapiga tu hata madirisha tu kwa hasira tu. Naelewa? Lakini kwa ujumla ni kwamba haijawahi kuwa jambo rahisi kupigania wengine, lazima usacrifice.
Lakini haya mapambano uliyosema kuhusiana na issue za bandari, lakini sasa hivi tunaona tena ndio ishaisha hii.
Haijawahi kuisha.
Sasa imeisha?
Haijawahi kuisha. Kama unataka kujua haijaisha, subiri uchaguzi, kampeni zianze. Ndio swala pekee ambalo Chama cha Mapinduzi litawaangusha madarakani. Haliwezi kuacha salama swala bandari. Tutaliamsha upya, tutaleta evidence na ushahidi ambao tuliwaambia.
Sasa hivi bandarini sio shwari. Watu waambie wapata mapato kiasi gani?
Wamesema mapato
Wangapi wamefukuzwa kazi? Waliosema wataongeza ajira, ajira zimeongezeka? Je, mkataba ule wa HA ule wa miaka 30, acha ile iga yenyewe, kwa namna ambavyo waliuelezea ndio matokeo yake yamekuwa hayo. Kwa hiyo itafika kampeni itakuwa ndio patamu zaidi, kwa sababu watakuja kugundua tulichowaambia kumbe ni kweli. Ta prove wrong.
Wanasema siasa ambazo unazifanya baba Askofu ni siasa ambazo zina maneno makali sana, ngumu sana, na kuna wakati wanasema kwamba kuna watu wengine wanasema wanaogopa mpaka kukusikiliza. Unadhani kwamba maana wengine wanasema kwamba siasa sio uadui, siasa sio nini, na sisi ni Watanzania. Unadhani kuna haja ya kutumia maneno makali sana ili watawala waweze kukuelewa?
Sijawahi kwanza sijawahi na siasa ngumu.
Wanasema unamsema sana rais vibaya.
Kati ya mambo ya muhimu, mwambie mtu ukweli. Sasa hii tafasiri siasa ngumu ni kwamba watu wataka kusema mbili iwe moja.
Lakini wewe si kiongozi wa dini, kuna namna ya kwenda kumwambia rais.
Sasa ni vizuri kuwa wa kweli. Ni vizuri kuwa wa kweli. Na mimi ningekuwa kiongozi alafu ningemwona mtu ananiambia ukweli angenisaidia sana, wala sie kwa adui yangu, kwa sababu ni lazima nikubali kwamba mimi sio malaika. Kuna mahali naharibu. Napoharibu nikizungukwa na watu machawa hawaniambii ukweli, wataniharibia future yangu na utawala wangu. Nipate watu wachache wa kuniambia ukweli. Naweza kuumia, lakini watanisaidia mno kuziba haraka magepo hayo, ili watu waendelee kuniamini na waendelee kunipenda kwa sababu nimeambiwa ukweli. Sasa mimi naposema ukweli wanahesabu kwamba ni siasa, maneno magumu. Sijawahi kutukana tusi
Lakini mambo mengine hauna ushahidi nayo.
na ushahidi nao. Jambo gani ambao sema sina ushahidi nao? Jambo gani?
Ila bandari kwamba mapato na nini, lakini ajira hamna. Lakini sasa umetadabisha kwamba ajira pale zipo, watu wametoa vijana wafanya kazi.
Ushahidi mbona upo wazi? Kafanye research, wameongeza ajira ngapi? Wachosema kwa GA ndicho kilichotokea. Watu wafukuzwa bandarini, ushahidi tunao. Usifikiri na wafukuza wote kwamba wanaishi porini, wanaishi mtaani. Wanatuambia mambo ya huko ndani. Ni mambo ya hovyo, ya hovyo hasa. Kuna mengine pengine hata hawakutuambia tuficha zaidi, lakini tumejua. Na nirudi tu kwa point yangu kwamba kati ya watu ambao ni wa kweli na wawazi ni mimi. Na ukweli huo unaweza pengine kunigharimu, lakini tayari kusimamia ukweli. Nitaisaidia taifa hili kwa kusema ukweli. Taifa hili tukiamua kuishi maisha ya uongo uongo, ulaghai ulaghai, hatuwezi kusaidia. Ukweli usemwe, watu waufahamu. Na watu waongo waongo na watu wezi wezi hawezi kupenda ukisema ukweli. Kuna watu walikuwa wa kweli, mimi sio wa kwanza, huko nyuma wengi tu, unaelewa? Lakini wamesaidia taifa hili kwa kusema nini? Ukweli. Sasa kwa kusema ukweli, watawala wanaweza kujua panavuja wapi, wakaziba haraka. Na mimi nimewahi kupigwa simu na watu wengi sana, sababu tusaidia bwana, tulikuwa tujui, watu hawasemi ukweli. Kuna issue kwa mfano, issue nini hiyo? Kuna issue moja ya wapi ya watu kutekwa. Watu kufanya kutekwa. Rais anapelekewa watu wanaambiwa watu wanafanya maigizo. Mheshimiwa Rais, sio kweli watu wanafanya maigizo. Rais anatoka yeye anasema kwamba oh, ni viji maigizo tu. Just imagine watu wa namna gani hawa ambao hawawezi kumwambia rais ukweli ili angalau ajue hali halisi ikoje, kwa sababu yeye ndio amiri jeshi mkuu, ajue na kuchukua hatua. Swala Kariakoo kwamba hali Kariakoo ni mbaya, hawamwambie ukweli, wanapeka tu. Kifupi ni kwamba mimi sio chawa, mimi sio mdudu. Kwa hiyo sijawahi kuwa mdudu, chawa si mdudu, sijawahi kuwa mdudu. Kwa hiyo ni ukweli ni kwamba kama unataka ukweli njoo utafute kwangu, nitakwambia ukweli. Kwenye Bible kulikuwa na manabii wawili ambao hawa walikuwa wanaishi wakati wa mfalme wa Ahabu. Alikuwa tawala Israeli na Yehoshafati alikuwa tawala Yuda. Hawa wafalme wawili hawa, manabii wawili hawa, mmoja alikuwa muongo, mwingine mkweli. Sasa huyu mfalme anapenda sana au huyo muongo. Anapenda sana muongo huyo, anapenda sana muongo. Akawaita wawili. Mfalme akamwambia nenda vitani, nenda nini? Nenda vitani utafanikiwa. Nenda vitani utafanya nini? Utafanikiwa.
Akamuuliza yule mkweli, niambie ukweli, yani siende? Akamwambia usiende, kenda vitani hutarudi, utakufa. Sasa wale wewe anatamkia vibaya huyu, anatamkia vibaya huyu, anitaki mema, kwa nini msiende vitani mimi? Yule mfalme aliambiwa kusaidiwa asife. Aambiwe kwamba nenda vitani, mimi nimeona usiende vitani utaumia. Huyu amekudanganya. Mimi nikwambia ukweli na kusaidia ili usife. Baadaye mfalme akasema, bwana huyu ambaye ameniambia ukweli aende jela. Mwekeni jela aishi maisha mateso mpaka atakaporudi. Akamwambia mimi nimekuambia ukweli hutarudi. Ungenisikia mimi usiende. Sasa mimi naenda bwana. Yule mfalme akafanya ujanja, akabadilisha mavazi yake. Akavaa mavazi ya kiraia na mabampa ya chuma ndani. Alafu yule mfalme wa jirani yake Yehoshafati wa taifa lingine akamvisha mavazi ya kifalme. Taifa la Washamu, rais wake akatoa amri kwamba bwana, sikiza, mkienda vitani msiue raia wala majeshi, mtafuteni rais wa nchi, mfalme wa nchi, muue huyo. Walivyoingia kule vitani wakamtafuta rais, wakampata aliyevaa mavazi ya rais, wakamkimbiza mpaka wakampata. Kufungua uso hivi, sio Ahabu anayemtafuta, mwingine kabisa. Sasa basi tumekosa. Wakati wanatoka pale, jamaa mmoja akavuta mshale kwa nasibu, mshale ukaenda kumpiga mfalme kwenye maungio ya chuma, akafa. Lakini alikufa kwa kuambia ukweli, afa akaupuuza. Akafa nini? Akafa. Sasa watu kama hawa ambao wanakuambia ukweli ili usife, tangu ile wamewahi kuwa wabaya. Ukweli unajulikana jamani. Kama ni 2 jumlisha 2 si ngapi? Si 4. Mtu anakuambia 2 jumlisha 2 ni 5, unamwamini. Anakuambia ni usimwamini. Usalama wa mtu ni kuambia ukweli. Ndio maana tunaenda kwa manabii, naenda kwa waganga wa kienyeji, naelewa? Kuambiwa huko mbele bwana ukweli ukoje. Ukiambiwa ukweli bwana uko mbele utakufa. Unaandaa mambo yako. Kuna mtu kwa Bible aliambiwa ukweli kwamba utakufa, andaa mambo yako. Aliambiwa atakufa, akamgeukia Mungu, akamlilia Mungu. Mungu akamwongezea miaka mingine 15, lakini aliambiwa nini? Ukweli. Tunahitaji kuambiwa ukweli. Usipokubali ukweli ukakubali uongo, unaweza kuangamia. Kumbe ungeambiwa ukweli ungejua namna ya kufanya ili usiangamie.
Chama chenu kinaongozwa na katiba, na nafahamu pia askofu, huenda ukawa umeisoma vizuri katiba ya chama chenu, ama nimekosea?
Naifahamu katiba.
Okay. Nataka unijibu swali langu. Kwa nini nimekuona siku ambayo Tundu Lissu ametangazania, anatangazania kwa ajili ya kutaka wenyekiti wa chama chenu, kugombea wenyekiti wa chama chenu. Nataka kufahamu kwa nini unamsapoti Tundu Lissu, na kwa mujibu wa mwenyekiti wenu ambaye anamaliza muda wake anasema kwamba Tundu Lissu hana nidhamu, ana utovu wa nidhamu, kwa sababu chama chenu kinaongozwa na katiba na katiba yenu inafafanua kabisa kwamba haya ni majukumu ya mwenyekiti, haya ni majukumu ya makamu mwenyekiti. Na hivi juzi tumemuona Tundu Lissu akihutubia katiba, kitendo ambacho Mbowe anasema kwamba ni utovu wa nidhamu kwa sababu hilo jukumu lilikuwa ni la mwenyekiti na sio makamu mwenyekiti. Kwa nini unamsupport Tundu Lissu hali ya kuwa wewe unafahamu katiba yenu inasemaje, majukumu ya mwenyekiti ni yapi, lakini majukumu ya makamu mwenyekiti ni yapi?
Na kwa nini unadhani Tundu Lissu kwa sasa, kwa nini wakati huu?
Kwanza maswali mengi sana kwa pamoja. Sio kama nitakumbuka mwishoni, lakini utakuwa unanikumbusha. Nianze na kutangaza kugombea nafasi ya mwenyekiti. Mimi ni mtu mkweli kama nilivyosema, na ni mtu mwenye haki. Ndege wawili wanaofanana hutembea pamoja. Nasema huruka pamoja, sio? Kwa Lissu amekuwa na mimi kwa sababu ya ukweli, na mimi ni mkweli. Kama jambo nalijua la A nasema ni A. Na yeye Lissu akijua kama la A anasema ni A. Lissu hajawahi kuwa muongo. Yaani mimi nimekaa naye.
Kwani Mbowe ni muongo?
Nielekee kwa Lissu kwanza, kwa sababu ukiongeza maswali juu ya swali unaweza usipate majibu mazuri, hasa kwa mtu anayesikiliza. Kwa hiyo mimi nilikuwa alipotangaza mwenyekiti nilikuwa namuunga mkono 100% kwa sababu kwanza ni mkweli, lakini pia tunamhitaji Lissu katika wakati huu. Yaani mazingira, hali halisi, tamaduni tuliofikia, Aina ya siasa tulionayo imemvuta Lissu. Sio Lissu amevuta, imemvuta Lissu, imemtafuta. Amequalify kwa sababu ya mazingira tulionayo. Pengine asinge qualify sana kwa mazingira pengine ya siasa za huko nyuma. Kesa sana qualify kwa sababu ya tabia zake zilivyo.
Mazingira ambayo tuko nayo ni yepi, yani yakoje mazingira?
Tuko katika mazingira ya utawala wa kiimla wa kuamua anachokiamua mkuu kinafanyika bila kufuata sheria, utaratibu wala kanuni, na hakuna cha kuwafanya. Ya ambayo inahitaji sasa hapo ni mtu ambaye na yeye wa kulazimisha wafuate sheria, kanuni na taratibu zifuatwe, kuwarejesha warejee kwenye katiba yetu, kwenye miongozo yetu, kwenye kanuni zetu. Wako katika mazingira ambayo wanaweza kufanya wanavyotaka, sababu hamna mtu wa kuwafanya kitu. Lissu anaweza kuwafanya kitu. Kwa hiyo nikawepo. Sasa nielekee kwa swala la kutangaza ile salamu yake ya mwaka mpya. Nikiri wazi, mimi kama askofu nitoa salamu yangu ya mwaka mpya, na mimi na askofu mkuu nitoa salamu yake ya mwaka mpya, kwa sababu una washabiki wako, una marafiki zako, na haikuwa official kama ya chama, ni kama yeye ambaye kama makamu mwenyekiti, lakini pia ni mtu ambaye watu wako nyuma yake, wengine hata sio wanachama wa Chadema. Kuwasalimia kuna ubaya gani? Kwa hiyo nilitamani kama Mheshimiwa Mbowe angetoa salamu ya kwake, si lazima maneno yafanane. Lissu kutoa salamu kwa niaba ya chama, alitoa salamu kwa niaba yake mwenyewe na kwa niaba ya malengo alionayo ya kugombea nafasi ya mwenyekiti. Sasa Mbowe angetoa nafasi salamu za chama kama kiongozi wa chama, bado hajapokwa nafasi yake na malengo yake ya baadaye ya kugombea mwenyekiti, pengine akitumia nafasi kutoa. Mheshimiwa Rais ametoa salamu zake, why Mbowe hujatoa salamu zako? Ni kawaida ya kiongozi kusalimia watu,
Wala mfanane, kwa nini sikae kimya tusitoe salamu?
ni kawaida. Kutotoa salamu nao ni upungufu wa hali ya juu sana, ni kawaida.
Na kawaida ndio, mimi naweza nikakaa kimya.
Nimekupa mfano, Mheshimiwa Rais ametoa salamu zake na miaka yote kufanyika hivyo tarehe 31.
Mbona wengine hawajatoa hizo salamu? Ya viongozi wengine kama vyama vingine vya siasa.
Sasa hayo ndio nasema, hayo ndio mapungufu. Sasa hayo, uwezo kuwa na wafuasi wengi kutokea unamaliza mwaka unaingia mwaka mwingine usiwatakie heri watu wako, hata kwa bango, hata kwa Twitter, hata kwa salamu. Ni muhimu kwa viongozi.
Lakini pia tu Askofu Mwanamapinduzi, tumemsikia Mbowe akisema kwamba kwa swala la Tundu Lissu kwenye utovu wa nidhamu sio mara kwanza, walishawahi kumuita pia paka kwenye vikao.
Sasa vikao mimi simo, kwa sababu mimi sio mjumbe wa kamati kuu na siku kazi nyingi, lakini narudia tu hii swala la kumuita mtu ni mtovu wa nidhamu kutoa salamu zake. Tangu lini salamu zimeanza kuwa sehemu ya katiba ya chama chetu?
Salamu zilikuwa na kejeli ndani yake.
Hazina kejeli hata moja, isipokuwa ni mambo ya muhimu ameyaongea. Kwa mfano, ameongea juu ya habari ya uchaguzi huu na wa haki, waalikwe viongozi wa dini, mabalozi, ambapo jambo hilo hata Mheshimiwa Katibu Mkuu Mheshimiwa Mnyika amerudia na kusema wazi kwamba tunafanyaje hivyo, tutafanya hivyo. Lakini cha pili ameongea juu ya habari ya ndugu zetu kutekwa, akina Soka, akina Mbisa, akina Mlai na wengine. Kwa sababu mwaka wa 2024 umekuwa ni mwaka mbaya. Ndugu zetu hawa wametekwa mwaka 2024, wamepata madhila haya na mambo magumu na mabaya mwaka 2024. Tulipoingia mwaka 2025, jamani, haya hatuwezi kuyasahau, yamekuwa mabaya sana. Actually Lissu anaangalia ubinadamu, haangalii vitu, anaangalia binadamu. Na kiongozi mzuri wa kweli, na kiongozi mzuri wa kweli lazima uangalie watu.
Lakini sio ujenzi wa chama.
Watu ndio wanaweza kuwa ndani ya chama, ndani ya serikali, kila sehemu, lakini ule utu ambao naanza nao ni wa muhimu sana. Huwezi ukanyamazia mambo ya utu eti kwa sababu ni makamu mwenyekiti. Pigania kwa nafasi yako. Nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti haijakuwa nafasi ndogo kivile kwa mwezi kusalimia watu. Nitegemea angemaliza Mheshimiwa Lissu akaingia Mheshimiwa Mbowe akatoa na salamu zake nzito za kuelezea mambo yaliyotukia mwaka 2024 na way forward, akaelezea juu ya habari ni yake kugombea mwenyekiti, akaelezea nia yake njema ya kuwatakia heri wanachadema na Watanzania. Unamaliza mwaka kuwatakia watu, alafu aliyewatakia unamuita kwamba anafanya dharau au na kejeli. Huu ni uonevu na ni kiburi cha hali ya juu sana. Nadhani ni kujivika madaraka ambayo ya kuwa kama Mungu mtu.
Lakini wadau wanasema kwamba Tundu Lissu Mara zote amekuwa ni mtu ambaye akijibrandi yeye kama yeye, lakini sio chama. Wewe unazungumziaje hili?
Brother, nikwambie kitu. Kati ya mambo ya muhimu kwenye mambo ya siasa, lazima una brand. Lazima una nini? Brand.
Kwa sio kukibrandi chama.
Sikiza sana, sikiza sana. Lazima una nini? Na brand. Na kuwa na brand haijawahi kuwa dhambi ndani ya chama chenyewe. Hata kwa mjibu wa Bible, si mjibu wa Qur'ani, mjibu wa katiba ya nchi, haijakuwa dhambi. Kujibrandi kwa kusema mimi kujiweka katika hali nzuri, hali ya heshima, hali ya kufahamu wewe ni nani, position yako, unataka kufanya nini. Unaelewa? Kutafuta position kwa jamii wa kuelewa wewe ni nani, unaweza nini.
Hebu tupe sababu nyingine ambayo unadhani Lissu anauzika kwa wakati huu. Umesema kwamba kutokana na hali ilivyo sasa ya kisiasa na nini, unadhani Tundu Lissu angeshika nafasi kwa rahisi zaidi. Hebu tupe sababu nyingine ni ipi ambayo unadhani Lissu anamuuza zaidi?
Lissu anaweza kukibeba chama.
Kibebaje?
Kuna mambo mawili makubwa ambayo nafikiri labda niyafafanue kidogo. Kuna chama kumbeba mtu, kuna mtu kubeba chama, halafu kuna kubebana. Strong party, strong man au strong candidate. Sawa? Kwa lazima muelewe. Kama kuna historia nzuri sana, labda nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka Maalim Seif kule Zanzibar? Alivyohamishwa akafukuzwa ACT wa nani CUF.
CUF.
Akahamia ACT Wazalendo. Alihama na watu wote. Wakafukafu ikafia hapo. Akahama na watu, walibadilisha mavazi tu. Lakini maana mtu ana nguvu, anaweza kuhama akakijenga chama. ACT Wazalendo Zanzibar haikuwa na kitu. Alivyokuja mtu Maalim Seif, jabali la siasa za Zanzibar, ACT kapata mpaka wabunge. Manake nini? Manake ni mtu. Unaelewa?
Sasa
Sikiliza, naendelea. Uchaguzi wa mwaka 2015, CCM ikiwa imepoteza mvuto kabisa. Huo ni kweli. Wanatafuta mtu ambaye aibebe CCM, wakampata Magufuli. Mimi nakuhakikishia brother, kama sio Magufuli mwaka 2025 CCM ndio ilikuwa mwisho wake. Ishapoteza mvuto, uwezo kuvaa nguo za CCM kupita mtaani.
Lakini wanavaa watu
Na alikiri Januari, alikiri nani, na alikiri Nape Nnauye na nani na aliyekuwa katibu mkuu ambaye kipindi alikuwa katibu mkuu nani huyu Kinana, akasema CCM ilikuwa imedumbukia shimoni. Ilikuwa imedumbukia wapi? Shimoni. Magufuli alipochagua kuwa mgombea urais, chama alikibeba sana, kikaanza kupendwa na watu, kikaanza kuwa na mvuto, jasiri kuvaa kawepo sasa. Sasa watu walimuona Magufuli mwadilifu tangu alipokuwa waziri, mchapakazi, mtu ambaye anapambana kuleta maendeleo kwa taifa lake. Kwa alivyokuja akakibeba nini? Chama. Kwa hiyo tukipata mtu ambaye anaweza kubeba chama tunakwenda. Ndio maana hata kwenye kugombea urais 2020 hatukuleta mtu yeyote yule. Hatuleti mtu, tutafute nani ambaye anaweza kuja akakibeba chama. Vyama vingi havigombea hata urais, viliunga mkono rais wa CCM. Huo ni ukweli. Kwa alikuja kubeba nini? Chama. Sasa chama kikiwa strong, alafu mtu akawa strong, ndio inanoga zaidi, inakuwa nzuri zaidi. Lakini sometimes inaweza visiwe sawa. Ndio maana lazima tukubali chama kiwepo na mtu awepo. So kazi kubwa ni kujibrandi mwenyewe na kubrandi chama, ili vyote viwe na nguvu pamoja, tupate ushindi.
Ambaye ana nguvu.
Kwa sababu sometimes unaweza kuwa huna nguvu kabisa, ukaenda chama ambacho hakipo. Wewe uko very strong, uko powerful, chama hakina nguvu.
Unadhani Mbowe hana nguvu ya kukibrandi chama vile vile kama anavyokuwa Lissu? Au kama wale wale
Mheshimiwa Mbowe ndio amekifikia chama hiki hapa. Amekifikia chama hapa. Amekibrandi, amejibrandi
miaka 20.
Zaidi ya miaka 20. Na mimi nitawashangaa wanaombeza Mheshimiwa Mbowe. Labda Mbowe mwenyewe labda awaboe tu watu kwa hotuba zake za mara kwa mara ambazo hazina mashiko. Lakini kusema kweli amefanya kazi kubwa. Mimi ni mwalimu wangu wa siasa yule. Nimeingia mimi kwenye Chadema yeye akiwa mwenyekiti wa chama.
Mwalimu wako wa siasa, lakini unadhani kwa sasa akae pembeni amwachie Lissu?
Na amenivutia sana. Na mimi nasema kwenye mambo kila jambo na kustaafu kupo jamani. Mbona serikalini ikifikia miaka 60 unastaafu? Kwa nini mbona miaka mingapi sasa hivi? Na miaka mingapi sasa hivi? Amesema na miaka 63.
63 kwa 64 sasa.
Ni miaka ya kustaafu ya serikali.
Yaani wanakuambia ufanye kazi miaka unafikiwa
Lakini yeye mwenyewe anasema bado ana nguvu, bado stress, anaweza kufanya mikutano zaidi mitano mingapi sijui.
na ustaafishwa, unafikiwa hana nguvu kweli. Wanakuambia staafu kwa hiari miaka 55, miaka 60. Hiyo ni lazima ustaafu. Una nguvu, staafu.
Askofu na
Uwezo kutenda kazi na majukumu yakawa sawa, miaka hiyo ni miaka ya kupumzika. Fanya kazi zako. Hata Biblia inasema mkumbuke mbaba wako siku za ujana wako. Kama zile siku hizo mbaya utakaposema sina nguvu katika haya. Ukweli ni kwamba Mbowe amekuwa kijana wa Chadema miaka mingi.
Kuna mambo gani Mbowe ambayo pengine katika miaka 21 ameyafanya unadhani kabisa ni makubwa zaidi, na sasa pengine huenda kabisa asipotekeleza, unaona hawezi kutekeleza, akaye mtu fulani ambaye ni Lissu anaweza akayafanya,
Nani asiyejua Mbowe ndio mwanzilishi wa hata misemo People's Power, Movement for Change, no hate no fear, sana.
ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa
Yaani kati ya mambo ambayo mimi labda nataka watu wafahamu, Mbowe hajawahi kuwa mbaya, ila tu muda wake umeisha. Mbowe na tusimtukane, tusimbeze yule mzee bwana, jamani, ni binadamu, amesaki maisha yake.
kwenye mitandao kana sana.
Unajua haya mambo yanakuja sababu ya utimu timu tu huu. Ya mambo ya nini? Lakini before team walikuwa vizuri mbona? Utimu timu ndio umevuka, lakini before teams.
Chadema unaionaje kwa sasa? Unadhani kama inaenda kwenye mpasuko?
Nirudi kwa Mbowe kwanza. Unajua Mbowe, watu wengi wanawaza kama Mbowe hafai sana. Mbowe hata kama asipokuwa mwenyekiti bado atakuwa ni mwenyekiti, kwanza ni mzee wa Chadema. Kwa katiba yetu nasema watakaosimamia uchaguzi ni wazee wastaafu. Wazee ni wazee wastaafu. Hasa wazee wastaafu sio kina Mbowe ndo hawa. Ndio wastaafu wasimamie uchaguzi. Naelewa? Kwa sababu hamna wazee wengine, wazee wengine hamna tuna.
Lakini
Akina mzee Mtei
hana meno sasa, hana meno.
ukishakuwa mwenyekiti wa chama unakuwa mjumbe kamati kuu wa kudumu. Na kuwa mjumbe kamati kuu kama mimi ninavyogombea nafasi hii ya mjumbe kamati kuu, haijawahi kukosa meno. Ukiwa ndani ya kamati kuu huwezi kukosa meno. Utakuwa na meno kabisa tena hakika. Ndio mambo yanabadilika mengi kutokea kule. Kwa chama hiki hakitakwenda bila yeye, atakuwepo. Na ukweli ni kwamba kama akiendelea mbele ni wanasema kwamba unaweza kufanya mazuri mengi kwa baya lako moja ukafuta mengine yote. Soma alama za nyakati. Nyerere alingatuka kwa sababu kusoma alama za nyakati, sema siasa imebadilika. Mambo ya ujamaa sasa hivi hayapo tena. Hayapo. Na mimi ni mjamaa. Lakini pia mambo ya uchumi sasa hivi hayawezi kubalika. Mambo ya chama kimoja hayawezi kubalika tena. Ya sasa bwana sikiliza, siasa imenitema. Hali ya sasa hivi mimi haiwezi kunisaidia, haiwezi, yani atmosphere haiwezi kunibeba tena. Akangatoa kwa heshima. Actually Nyerere alikuwa na heshima zaidi kuliko alivyokuwa madarakani. Mpaka amekufa kwa heshima, mpaka kuna Nyerere Day. Kwa sababu ya namna ya kusoma mazingira.
Kuna
Kuna msemo mmoja Uingereza anasema kwamba a good dancer know a good time to leave the stage. Naelewa? Ni kusoma machezo bwana, mazingira haya. Unatoa hoja kusema kwamba nataka niwe madarakani miaka mingine mitano, nifikishe miaka 60 na ngapi? 68.
wale bwana Mtei mwenyewe
Kama Mtei. Kwanza ni hoja ambayo ni mfu. Mtei ametawala miaka 4, sio miaka 20 kama yeye. Bob Makani ametawala miaka 5, sio miaka 20 kama yeye. Na wakastaafu wakiwa miaka 67. Maana walichukua madaraka wakiwa na miaka kama ya leo. Kama Mbowe angegombea leo, angekuwa sio mwenyekiti. Tungesema labda hoja ina maana kwamba asigombee bwana, tuseme bwana sawa. Lakini cha pili ndio hoja kuambia Tanzania kwamba unataka kugombea mwenyekiti ufikishe miaka 68 kama ya Mtei. Are you serious? Ni kwa mujibu wa katiba. Utamaduni gani umeanzishwa wa kienyeji huo? Na bado mimi naweza kushauri kwamba miaka 68 hiyo afikishe akiwa mjumbe wa kamati kuu. Bado utafika miaka hiyo akiwa ndani ya chama. Lakini mazingira sasa hivi, unajua nikwambie ukweli tu ni kwamba sio kwamba amezeeka, ni kwamba ametumia akili yake yote imeisha.
Kwa hiyo
Hana mbinu mpya tena.
kwa maana ya kwamba askofu
Mwaka 2019 akiwa mwenyekiti akasema bwana, kwa hali ya siasa iliyo sasa hivi tujiondoe
uchaguzi
kwa uchaguzi, tujiondoe uchaguzi, sio tulijiondoa. Na jamaa akaendelea bwana mpaka miaka mingapi? Mitano kamaliza. Na kujiondoa kwetu hakuna kilichofanyika. Mwaka 2024 akasema bwana, tusijiondoe, tuingie. Hiyo ni mbinu ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo akaingia.
baada ya kuingia
Majamaa akatupiga na anaendelea.
hamna mbinu.
Mwaka 2029 Mbowe atawaambia nini watu? Tujiondoe tuingie.
Kwa maana kwamba askofu, mimi nataka nifahamu hapo.
Hamna sera ambazo zinajiuza kwamba watu wachague.
Ndo akili imeishia hapo. Amepambana mwenyekiti wetu, kajaribu kujitoa, kajaribu kuingia, ikashindikana.
Nyinyi sasa nyinyi hamsaidii, yani nafasi yenu iko wapi?
Kashindikana.
Nyinyi nafasi yenu iko wapi? Sasa msaidii kwanza kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kinachukua dola. Au kupata majimbo mengi, wabunge, madiwani wengi kupata, lakini
Tunamsaidia kwa kumwambia apumzike, amwachie Lissu.
Okay.
Tumemsaidia sana.
Kwa maana kwamba tarehe 21 Januari wajumbe wanakwenda kufanya maamuzi sahihi nani akiongoze chama. Kwa hiyo kwa kauli yako jinsi ambavyo unavyozungumza Baba Askofu kwamba Mbowe akipewa nafasi tena, wajumbe wakitoa maamuzi ya kumpa Mbowe nafasi ya kuiongoza tena Chadema, hakutakuwa na kipya ndani ya Chadema, si ndio?
Kutakuwa na kipya
Kipya ni kipi?
Lissu akiingia.
Nazungumza kwa maana kwamba wajumbe ndio wanakwenda kufanya maamuzi ya kumchagua nani ni sahihi kuiongoza Chadema tarehe 21 Januari, kwa maana ya kwamba wajumbe wakisema kwamba Mbowe ndio aiongoze Chadema, kwa maana ya kwamba kwa mujibu wa kauli yako, kwa maana ya kwamba Mbowe hatakuwa na kipya cha kuitoa Chadema hapa kuipeleka kwingine.
Ukweli ni kwamba Wanachadema wamekata tamaa. Wamekata nini? Tamaa.
Tamaa ipi?
Unagombea alafu unazulumia uchaguzi, alafu maisha yanaendelea na chama kina cha kufanya. Vijana wetu wametekwa, pale hatujui wako wapi. Na hakuna chama hamna cha kufanya. Lakini watu wameuawa kwenye uchaguzi. Chama kimefanya nini? Zaidi ya kwenda kuwazika tu. Just imagine mtu aliyegombea ubunge mwaka 2020 akashinda na akadhulumiwa. Mimi nigombea ubunge mwaka 2020 na nikashinda kwa kura 48,000 dhidi ya mpinzani wangu wa CCM.
Iko on record kabisa hiyo.
Akatangazwa aliyeshinda kwa kura 28,000, akiwepo mkuu wa mkoa na mara PC wamsemea wote hapo, lazima tangazwe kwa lazima. Lakini unafikiri nitumia gharama kiasi gani? Unaniambia katika mazingira ya mwaka 2020 na ngapi? 2020, mkurugenzi bado yule yule, tume bado hiyo hiyo, unaelewa? Mazingira ya kisasa yale yale, na kwenda ugombea ubunge kwa niaba kwa ajili ya kushinda katika mazingira hayo hayo au kwa ajili ya kupoteza muda. Wataalamu wanasema unatumia akili hiyo hiyo halafu tegemea matokeo tofauti.
Sasa kwa askofu, hebu tusaidie kwa muda ambao umebaki sasa, unadhani tumeona sasa katiba mpya imekuwa bado kuwa mgumu kwa CCM pia, lakini pia tume huru ya uchaguzi nayo bado shida. Na wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, nadhani hii inaweza kawezekana kwa muda huu mfupi?
Nimalizie la ndugu yangu hapa, ila kama Mbowe akipita, watu wengi sasa wanasema Mbowe akipita naacha siasa.
Watu wengi.
Watu wengi sana najiuzuru.
Wewe unasemaje sasa kwa
Umma unamtaka Lissu, viongozi wanamtaka Lissu, wapiga kura wanamtaka nani?
watu wa mita, yani Lissu, watu wanasema Lissu anasapotiwa sana na watu wa diaspora au watu wa kwenye mitandao ambao hawapigi kura.
Acha diaspora, nenda kafanye pale vijiweni, pale kwenye kahawa, watakwambia watu wanamtaka Lissu.
Hawapigi kura kwenye chama, lakini hawana nafasi ya kupiga
Na ukweli ni achana sense. Ndio maana nakwambia kama hawa wanaenda kupiga kura, wakubali kuhongwa, wakubali kumchagua huyu, wakaacha matakwa ya wananchi wa chini. Sisi tunaamini people's power, nguvu ya umma. Nguvu ya umma tukiikana, tukaiacha pembeni matakwa yako unayotaka, alafu tukampa mtu mwingine ambaye wananchi hawataki. Wananchi wanasema tupeni Lissu. Why Lissu? Niseme labda sababu mbili tu. Cha kwanza, kati ya wagombea urais mwaka 2020 aliyebaki ni Lissu, alipita kwa wananchi. Magufuli ameshafariki, Mama Samia kupita kwa watu vizuri. Kwa aliyebaki mtu ambaye pita kwa wananchi, ambaye pale mabango yako kwenye sebule za watu ni Lissu. Kwa hiyo Lissu amepita nchi nzima kama mgombea urais, watu wanamfahamu mpaka watu wa chini sana, na walimpigia kula. Unaelewa? Sasa lakini zaidi ya hapo, katika mazingira ya siasa za sasa wanamjua Lissu misimamo yake kuanzia bungeni, wanafahamu misimamo yake mahakamani, misimamo yake kwenye maandamano, wanafahamu misimamo yake. Katika mazingira hayo ndio wanasema tumeona hawa kiboko yao ni Lissu. Katika mazingira Lissu anaweza. Nikupe tu mfano mmoja tu rahisi sana. Mimi nimekuwa kwenye maandamano yote ya msafara wa Mheshimiwa Mbowe alafu msafara wa Mheshimiwa Lissu. Nikupe tu mfano rahisi kabisa. Nilikuwa maandamano ya Mheshimiwa Mbowe tukiwa naye, tulikuwa Kagera, tukawa Kahama, tukawa Sengerema, tukawa Geita, tukawa Musoma.
Naelewa? Na baadaye nikawa na Mheshimiwa Lissu kuanzia Singida, no, kuanzia Dodoma, tukaja mpaka Morogoro. Misafara ya Mheshimiwa Mbowe, mnapita barabarani, sawa? Mnakubaliana kugawana barabara. Upande huu mtapita waandamanaji, upande huu magari. Na mapolisi wameng'ang'ana kweli kweli, yani kwamba iwe hivyo. Mwachie magari yapite na nyie muandamane upande huu. Na Mheshimiwa Mbowe alikubali watu wafanye hivyo. Lakini kuna rapsha nyingi, mara watu wanataka kugonga magari, mara mlevi mmoja apita asogeze gari kwenu, mara watu wakanyagane na nini na vitu hivyo, sio. Kwa sababu huwezi kuandamana barabara moja magari na watu. Akipita mlevi mmoja asiwapenda kagonga watu, maandamano sana wengi. Lissu akasema hamna kitu kama hicho. Kwa maandamano yote ya Mbowe kulikuwa na upande mmoja wanapita magari, upande mmoja wanapita watu, ambao of course ilikuwa ni hatari, ilipingwa. Mheshimiwa Lissu anasema tukiandamana tuna kibali, tuna uhalali, ni Watanzania, tuachiwe barabara yote nzima. Anapita barabara yote nzima na tukaachiwa.
Na mkaachiwa.
Mfano mzuri kule Mbeya, unafahamu vizuri kule Mbeya alipita naibu waziri mkuu, sio nani, Mheshimiwa Biteko, ana vingola, ana polisi, anaomba upande mmoja wa barabara, alichochora pembeni, porini, kwenye nyasi, barabara. Lissu akasema hakuna kupita hapa. Makamu naibu, mnamtaja jina lake zuri nini?
Naibu waziri mkuu.
Naibu waziri mkuu mwenye vingola akapita pembeni kwa ajili ya barabara. Watu wakaona aha, kumbe mambo ya ukorofi ukorofi, ya polisi polisi, ya kulazimisha mambo yaende, Lissu anafaa. Na waziri mkuu alipita pembeni na hakulalamika. Hasa katika mazingira hayo, huyu mtu anaweza kumfanya hata waziri mkuu akapita pembeni akabadilisha njia.
Ndo haya.
Kwa nini tusimpe nafasi hii mwaka uchaguzi unaokuja wa safari hii alazimishe mambo yaende vizuri?
Kwa hiyo kwa kigezo hiki sasa Lissu anafaa kwako, upande wako.
Anafaa kwa Tanzania kulazimisha hawa wakimla hawa, matamko ya mtu mmoja asiyofuata sheria yakawa sheria.
Lakini watu wanasema Lissu,
Lissu aje arudishe utawala wa sheria, utawala wa haki, utawala miongozo.
watu wanasema wachambuzi wa mambo wanasema Lissu akichukua nafasi anaweza kujikubua kabisa chama, na kwa sababu ana mihemko sana katika maamuzi yake, anaweza kuja kukua chama.
Brother, hamna kipimo cha mihemko. Unasema ana mihemko, atoa siri za chama, si mambo kama yale. Hivyo vitu vya kawaida hivyo. Mtu mkweli unasema mtu hajatoa siri ya chama hata moja.
Kwani atoe siri za chama?
Kwa yale anayosema wewe unayabariki.
Rushwa, unaongelea rushwa. Rushwa ni iko ndani hata ndani ya sheria za nchi. Imewekwa si tangu lini? Imo mpaka ndani ya sheria za nchi. Kutoa rushwa, kupokea rushwa nini? Na mabango yako kila mahali pa maofisi ya watu. Rushwa ikemewe, iwe ndani ya chama, iwe nje ya chama, iwe serikalini. Na Chadema imejipambanua kukemea rushwa hasa kwa chama cha Mapinduzi. Usijaribu kuondoa boriti la mwenzako wakati hujaondoa boriti la lako mwenyewe. Kwa hiyo uovu haujawahi kuwa siri za chama hata siku hii.
Like, we ni we.
Kusema kwamba toa siri za chama na anakemea maovu, na kwa chama chetu cha Chadema haijawahi kuwa na siri za aina ya rushwa ziwe siri za chama. Kusema ni siri za chama hizo ni kuchafua chama.
Sasa si ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu amefanya nini kwenye hilo?
Mwenyekiti wa kamati ya nidhamu yeye ndo
Yeye ndani ya chama.
analetewa kesi na katibu mkuu kidocument, ndo anaamua. Asipoletewa anaweza kuamua nini?
Kwa maana hiyo
Na after law, hebu semeni siri gani ya chama ametoa zaidi ya kukemea rushwa? Hamna. Siri gani ya chama ametoa? Hamna. Ni mambo ya kawaida ya kampeni tu, ambayo hayo na nyie mwe mnafanya uchunguzi kurukia tu.
Shutuma dhidi ya mwenyekiti wake
Kufanya nini? Kufanya nini?
Kusema kwamba anahodhi madaraka,
Kwani uongo?
kwamba Mbowe anahodhi madaraka.
Yes.
Anahodhi kivipi?
Lissu ni makamu mwenyekiti, lakini cha pili ni mojawapo ya viongozi wanaokaa ndani ya kamati kuu. Nafikiri ni mtu sahihi wa kutuambia anahodhi madaraka vipi. Sawa? Labda ame experience maamuzi mengi ya kamati kuu yanalazimika kupita kwa mgongo wake, kwa nguvu yake. Lakini cha pili ni ukweli ni kwamba unahodhi madaraka, kwa sababu kwa nini usiachie wenzako katika mazingira ya siasa ilipofikia hapa? Katika hali ya kawaida, Mtei hakusubiri mambo kama haya. Alivyoona mambo yamekuwa magumu na umri wa kwenda akamwachia Bob Makani.
Siasa ilikuwa rahisi kidogo kipindi hicho.
Kati ya siasa rais sasa ni sasa hivi. Akamwachia Umakani. Umakani yeye hakusubiri hali hivi, akamwachia mwenzake. Why mbona asimwachie mwenzake? Kama hawezi kumwachia Lissu, anataka kumwachia nani? Kama hawezi kumwachia Lissu ambaye alimwamini kumfanya kuwa makamu wake. Alimwamini kumpa, amesema amempa nyumba Dodoma. Kama alimwamini hivyo, anaogopa ni kumwachia. Kama huyu alimwamini kamvua kutoka NCCR akamleta Chadema, anashindwa kumwamini kwa nafasi ya mwenyekiti. Kama alimwamini kumpitisha mgombea urais mwaka 2020, anashindwa kumwamini aliyekuwa mgombea urais mwaka 2020. Atakuamini wewe katibu kata? Atakuamini wewe katibu tarafa? Atakuamini wewe mwenyekiti wa wilaya?
Lakini hajahozi madaraka, na nimemsikia hata kwenye interview yake alikuwa anazungumza, anasema hata hichi ambacho kimetokea si kwa mujibu wa kwake yeye, ni wanachama wenyewe ndio wanataka Mbowe hawe pale.
Atakuamini nani?
Kwa hiyo hata hiki ambacho kimetokea sasa hivi, wanachama wakimkataa tarehe 21 yupo tayari. Yeye hana shida juu ya hilo.
Kati ya mambo ambayo ni drama ni hayo mambo ukitaka kuyakuza hayo. Kusema wanachama wanataka wenyewe. Mtu mzima analazimishwaje? Yaani unaambia muue mama yako, unasema wanachama nataka ni muue mama yangu, unaona muua. Una akili ya kuwaza kwamba
Kwa hiyo yale ni matakwa yake yeye mwenyewe, yani kaamua
2020, 2000 na ngapi? Na 20. Wanachama hawa walimwendea, wanamuomba agombe urais. Agombe nini? Urais. Mbona aliacha? Kaambia jamani, upepo sasa hivi hao mbele ya mzee Jiwe huu nimwachie anayetembea na risasi mgongoni huyu. Walimuomba, lakini akatumia akili yake na utachana na bwana, paona mkoa umeniomba, lazima niwaze pia hali halisi ya siasa hivi. Nimwachie mimi mwenzangu naye apambane kwa nafasi yake. Unaelewa? Kama mwaka ule walimfuata wanachama na akawakatalia, ameshindwa kuwakatalia safari hii. Wanachama ndio wakwambie lolote unafanya.
Wakati kuna mkutano ambao uliitishwa na wanachama ambao wanamuunga mkono pia, alisema kwamba sitagombea lakini mnipe saa 48. Katika hizo saa 48 alisema nikiona chama changu kinaenda kwenda shimoni nitachukua nafasi, nitaingia ulingoni. Sasa kwa maana hiyo, tafsiri hiyo, udhani uone kama ni kweli chama chake kinaenda kuingia ndani ya shimo?
Kama Lissu anaweza kuingiza chama shimoni, basi tuko na mtu ambaye hafai kabisa. Na tamshangaa mwenyekiti kana mtu ambaye ni makamu wake alafu anataka kuingiza chama shimoni. Fikiria hivi, mwaka 2020 Lissu kama angeshinda urais hivi, tunaongea angekuwa nani? Angekuwa rais wa nchi, sio? Kwa hiyo tumekuwa tunaongelea rais wa nchi, unamshtumu kwamba atakingiza chama shimoni.
Ataangamia chama, ataangamiza.
Atakingiza chama. Rais wa nini? Wa nchi. Chama cha Mapinduzi wana akili sana. Wao hawachagui mwenyekiti wa chama mpaka subiri mtu ashinde urais. Atakayeshinda urais kwanza tunafanya kwa mwenyekiti wao wa chama. Hawamchagui yote yule. Rais wa nchi ndio mwenyekiti wa nini? Wa chama. Kama wananchi wamemkubali, wamemchagua kwa nafasi ya urais, sisi ni akina nani tumkatae? Chama kundi dogo. Unaelewa? Huyu tumpe nafasi ili awavute na wengine wao wanachama wetu. Hata wengine ndio sio wanachama wetu, awavute waje kwetu. Lakini cha pili ambacho ni kibaya sana, hiki cha kusema tafakari masaa 48 akiona au kufanya hivyo, nashawishika kuyaamini maneno ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema kwamba alivyosema anataka kung'atuka, watu wakamwambia Mwalimu using'atuke, taifa bado changa sana, bado changa sana, na umelitoa mbali sana, taifa hili usiliache, bila wewe taifa liweze kwenda. Mwalimu Nyerere akatafakari akawaza, yeye Nyerere hata sio masaa 48. Unaelewa? Akachunguza, hawa wananiambia taifa bado changa, nimelitoa mbali, nikiondoka taifa litadumbukia. Hawa ni kweli? Akachunguza gundua kumbe hawa wanaosema hivi hawana maslahi kweli kwa serikali, wana maslahi. Wanasema changa taifa, kumbe changa familia zao na matumbo yao. Akaamua msindanganye nyie, mimi nang'atuka. Akang'atuka.
Kwa maelezo yako hapo.
Je, huamini kwamba hata namwambia kwamba akiacha chama kidumbukia shimoni au kitapotea? Je, hawana maslahi kweli na ruzuku ya Chadema? Hawana maslahi chama hiki? Hawajafanya kwa sakosi yao? Wangesema watu wa kawaida wa chini kabisa ambao hata hawana maslahi, ndio labda tungesema hivyo. Wanaosema wengi ni viongozi humo ndani tu ambao wana maslahi yao.
Na hiyo pia
Kumbuka mwenyekiti akiwa mwenyekiti ana mambo kama manne. Na wanasema mawili tu. La kwanza ni mteuzi. Ni nini? Mteuzi. Katibu mkuu ni yeye muhusika. Naibu katibu mkuu bara yeye. Naibu katibu mkuu Zanzibar ni yeye. Wakurugenzi wa idara mbalimbali yeye. Wajumbe 6 wa kamati kuu yeye. Hasa hao ambao wamewateua hao wanawaza akiingia mwingine atateua.
Ni katiba yenu lakini wenyewe.
Yes, kwa maana kwamba kuna watu wanaweza kushauri waambia kwamba usiondoke, kumbe wao sio kwamba nakuhurumia wewe, wanajihurumia wao kwamba kuondoka kwako wewe unaondoka na nafasi yangu. Kwa hiyo endelea kubaki bwana, mimi angalau nitaenda katibu mkuu tena au naibu katibu mkuu au niwe mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba takiwa ya tafakari ajue kwamba hao wananiambia hawa wana maslahi. Kuingia kwangu mimi nitaendelea kusurvive, akiingia mwingine nafasi hatakuwa nazo. Huo ni ukweli. Kwa hiyo mwenyewe aliyagundua mambo hayo. Wala usiwaze kwamba kwa sababu wanakushawishi watu ndio kubali. Kikwete alisema za kuambia ongeza.
Lakini wanasema Lissu hana fedha, uchumi wake umeteteleka kidogo, lakini Mbowe kidogo na uchumi, hata ukiambia mkutano fulani uandaliwe sehemu fulani, yeye anachukua hela anaweka pale. Wewe Lissu hana chochote.
Nakubali kweli Lissu mbangaizaji. Na mimi ni mbangaizaji.
Mtakiongozaje chama?
Nakubali Lissu mbangaizaji.
Na pale hakuna hela. Tafsiri yake kwamba watu wanafanya kazi pale wanajitolea.
Sikiliza. Nakubali mimi ni mbangaizaji. Na Lissu na nini? Mbangaizaji. Chama hiki hakijawahi kumteua mtu kwa sababu ni tajiri. Hii sio klabu ya mpira kaka. Sio klabu ya nini? Klabu ya mpira, kila klabu ina tajiri wake, sio? Sio. Ni klabu ya nini hiyo? Chama cha siasa ni chama cha watu, chama cha wananchi. Wache watu wakifadhili chama chao. Ukisikia ada, unasikia nini? Ada 2500 kwa mwaka. Una wanachama milioni 6. Kila mwanachama toa shilingi ngapi? 2500. Bilioni ngapi hizo? Uwezo kuendesha chama. Tangu lini chama hiki kimewahi kukosa hela? Walipofungwa jela kina Mbowe na wengine kulipa milioni ngapi zile? Si 300 na kitu. Wananchi kuchanga.
Lakini Mbowe unatakiwa umtoe kwamba Mbowe nani, I mean kwamba nazungumzia Lissu kwa sababu tumemsikia Wenje akisema kwamba hajawahi kukichangia hiki chama.
Listen carefully. Listen carefully. Walipoingizwa jela, chama si wananchi sio changia, wewe chama changia. Si ndivyo? Achilia mbali. Chama kinapoanza hakianzi na mtu tajiri, kinaanza na mtu ambaye ana nia njema, ana sera nzuri, anaweza kuelezea vizuri watu wakamuunga mkono. Unajua nikwambie, ni kama kanisa. Kanisa inaanza na mtu mchonja mwenye wito. Ukiwa na wito, watu wakaanza kuombea, watu kusikiliza sera zao na mahubiri yako, wanakuja. Watu wakija wanatoa nini? Sadaka. Wanatoa nini? Sadaka. Kwa sababu wamependa mahubiri yako. Watajenga kanisa wao, sio? Watajenga kanisa kama vitu watanunua wenyewe wao, na mtaenda. Watakufadhili mpaka wewe ambaye ni kiongozi wa kanisa hilo. Unaelewa? Chama cha siasa hivyo hivyo. Ukikosa chama cha kuchangiwa unakosa wafuasi. Kuchangiwa ndio wafuasi wenyewe. Ukianza kuweka element za kwamba ni tajiri, una hela. Brother, huna hela za kuwafanya walipe mawakala nchi yote nzima hii. Huna hela za kuwafanya watu walipe wagombee chama. Huna hela za kuwapa watu wote wavae magwanda ya chama. Huna hela. Lakini kikijengwa kwa msingi ya wanachama wenyewe, wanachama chao, wachangia wenyewe, hata kama una hela zako, ni kuongeza ufuasi. Ni kuongeza nini? Ufuasi. Lakini si tu kuongeza ufuasi peke yake, kuwafanya watu wa oni, yani wanajifiri kwamba na wenyewe wamiliki wa chama hicho. Wataka kukipigania kwa level ya mtaa, wataka kupigania, kugombea, kuingia kana kusimama wenyewe kwa wenyewe. Hilo linaweza kutendeka Chadema ambayo kimekuwa koma kamanda miaka yote. Koma kamanda miaka yote. Ukiongea hivyo watu watakuuliza uchaguzi wa serikali za mtaa, mawakala walilipwa na chama, wagombea walipewa hata shilingi moja kugombea. Waulize wagombea, wamejigharamikia wenyewe. Leo unasema una hela leo kweli? Unasema na hela? Actually tukiamua kusema mambo ya hela haya, ndio wale wanaohongwa hela. Hatuamini kama hizo hela za kwetu. Hatuamini hizo hela kama za kwetu. Natoka upande wa pili kuja kuharibu chama upande wetu huko.
Kuna kiongozi fulani wa siasa upande wa CCM aliongea kwamba wamwache Mbowe aendelee kubaki pale kwenye chama, akiondoka yeye aende pale akatimize furaha za Mheshimiwa Rais, na akiondoka yeye chama kinakufa. Wewe unazungumziaje hili?
Tangu lini shetani alikuchagulia kanisa mchungaji? Nakuuliza, tangu lini shetani aliwahi kulichagulia kanisa mchungaji?
Akiondoka Mbowe chama hiki kinakufa, aende pale akae akamilishe furaha za Mheshimiwa Rais.
Na hiyo inazua mashaka makubwa. Mimi ningekuwa Mbowe ningemclash hapo hapo. Huna wewe kunitetea mimi.
Kwa kunyamaza kwake.
Maana yes, ni wenzangu.
Alipewa nafasi.
Ukisikia Chadema actually chama pinzani chenye malengo la kung'oa CCM madarakani kiingie chenyewe. Chama ambacho mahasimu wako, wapinzani wako wanakusifia, maanake una madhara kwao. Huna madhara kwao. Na ndio maana nikwambie, ukisikia si niseme hata kwa mambo ya uchezaji, ukisikia Yanga wanamsifia kocha fulani, refa fulani ambaye sio upande wao. Yaani kwa mfano tuone kwa mfano wanacheza Simba na Yanga, sio? Alafu kocha wa Simba amekamata kipenga awe refari, alafu Yanga wakamsifia. Basi huyo sio kocha wa Simba, atakuwa ni kocha wa Yanga.
Kwa nini nafasi ya uwenyekiti kwenye vyama vya siasa ikiguswa tu inakuwa ni tafulani kubwa sana?
Tangu lini? Toa reference.
Vingi sana, kwa sababu tumeona kimfano tukija Chadema kipindi ambacho walikuwa wakina Zitto Kabwe, imetoka hapo kipindi ambacho sasa hivi imekuja pia upande wa Tundu Lissu, tunaona vurumai lake jinsi inakuwa, lakini kwenye vyama vingine pia vya siasa tumeona hii nafasi ikiguswa, hasa kinapofika nyakati zile za uchaguzi, inakuwa inazua taharuki kubwa sana.
Nilistuka siku moja kusikia interview ya Mheshimiwa Mbowe kusema kwamba akiwa mwenyekiti atawashughulikia hawa ambao wanampinga, ambao wako tofauti na yeye, atawashughulikia. Nikastuka sana. Nikawaza kumbe hata waliotoka huko nyuma, kumbe waliwashughulikia, kumbe ni yeye. Anaweza kushughulikia mwanachama mwenzake. Kwanza kwa mtu ambaye anasubiri huruma za watu kumchagua, huwezi kusema hivyo. Ukweli ni kwamba kama unataka ushinde, lazima useme wazi kwamba ukipata mwenyekiti ukiunganishe chama, uvunje makundi, ulete wahasimu wako mfanye kazi. Huwezi kutoa ahadi ya kushughulikia watu. Manake tunaweza kuamini kwamba kumbe hata waliohama Chadema kwa swala ya mwenyekiti kumbe walishughulikiwa. Kwa mkena siku inafuata kuna mshughulikia. Ni promise mbaya sana. Mimi nimwambie Mheshimiwa Mbowe kwa hili asifanye hivyo. Chama cha siasa ni wanachama, vichaa na wasio vichaa. Ili mradi tu mnakuwa mnaote mlengo mmoja. Wavute hata wabaya wao wazuri, ni kama kanisani. Sitampokea mpaka walevi ndugu yangu. Madau hivi. Tunaambia tutabadilisha. Tuambia sala zetu nini utabadilisha. Lakini tupokea watu wote waje kwanza, afu tutabadilisha. Ukianza kushughulikia waumini wako mmoja mmoja.
Hebu tupe tathmini yako. Tumeona kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu alisimama hadharani akanadi sera zake kwamba nikiingia nitafanya 1 2 3 4 5, nitaboresha 1 2 3 4 5. Lakini hatujasikia kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Ndio amesema atashughulikia, amesema kisha atashughulikia, ndio promise yake.
Hii ina shida
Yeye Mheshimiwa Mbowe anasema atashughulikia watu akishinda. Amesema yeye akiingia madarakani wabangaizaji kwa heri na wakunja ngumi.
Kasema mbona sijasikia?
Lakini pia amesema anataka kuongeza miaka yake angalau isogee sogee kidogo, angalau ifike miaka 48. Ndio sera hizo ambazo anazieleza hizo. Lakini jambo baya sana ni kwamba eti amekosa mtu wa kumpa chama. Kwa maana angalia angalau atampa chama baadaye. Kimekuwa chama cha familia. Kuna kasoro fulani sio kazuri sana. Labda nikaseme kidogo hapa. Chama hiki kimeanza na Mheshimiwa Mtei, sio? Baadaye kaja Bob Makani. Bob Makani ni shemeji yake na Mtei. Sawa? Alafu baadaye kaja Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Mbowe ni mkwe wa Makani, wanali wa Mtei. Ka trend ka undugu ndugu huku. Ndo hako nasubiria na yeye amrithishe mwanaye mtu mwingine ambaye ni mhusika kwa kuna Mtei. Kisa Lissu labda husiki labda kwa kina Mtei.
Why usimwachie Mheshimiwa Lissu ambaye ana qualify kupewa nafasi ya urais? Sembuse mwenyekiti wa chama tu.
Lakini watu wanasema machawa ndo wanakiharibu chama sasa hivi.
Sasa machawa mimi hao naweza kubali mimi kwa naharibu chama ambapo mimi sio kati ya machawa na Lissu sio kati ya machawa.
Lakini unampamba sana Tundu Lissu.
Ukweli ni kwamba Lissu sio na mpamba. Sasa mnyonge mnyongeni, lakini haki zake mpeni. Mimi naweza kusema hata kama ukimwamsha mtu mwingine atakwambia ukweli. Lissu ameeleza sera nzuri sana. Sera ya ukomo wa viti maalum.
Lakini Mbowe bado
hajasema hilo. Ambalo hiyo sera imekuwa kiungo mkono na watu wengi sana ambao wamesafa na chama hiki miaka mingi sana, mabinti zetu, mama zetu, lakini hapana nafasi kwa sababu hawana uhusiano mzuri pengine na mwenyekiti au karibu. Lakini kwa struggle wamefanya sana. Lissu ameeleza juu ya ukomo wa nafasi ya mwenyekiti ambao sasa hivi ndio imekuwa ni kama ni issue ambayo ni mbovu kweli yani. Tunalilia leo kuleta ukomo wa rais wa nchi hiyo miaka 10. Huyu wa kwetu miaka 20 bado anasema aongeze aendelee. Huyu anayesema miaka 20 aendelee akipata rais wa nchi hii si ndio wa milele kama Museveni au Nkurunziza. Lakini zaidi ya hapo Lissu amesema mambo mazuri sana kuhusu sera ya hela. Ameambia jamani, watu wa chini jamaa tutoletee hela. Nani mtu wa chini asiyetaka hela jamani? Sasa jamani, hela zipo. Yanaishia makao makuu. Huko chini tutaletea, huko chini tutaletea hela wilayani, jimboni, kwenye kata, kwenye matawi, kwenye misingi, kwenye mitaa tutaletea nini hela. Sera ambayo Mheshimiwa Mbowe mbona asiseme na hivyo?
Nataka naye Mbowe asimame aseme sera zake.
Sasa hela zipo, hela zinaenda wapi? Kwa nini tusigawane wote mkate? Tunalia kugawana mkate wa taifa hili, tusigawane mkate wa ndani ya chama.
Anaamua kukaa kimya pengine, na wakati anaongea kwenye mkutano alisema kwamba ye mwenyewe tu kwamba anajiuza, yaani jina lake tu linajiuza katika chama. Hana haja ya kujinadi.
Kwenye mazingira ya ugombea lazima ueleze utafanya nini, watu wakuchague. Ukweli ni kwamba tunavyokuwa tunagombea, kwa mfano Chama cha Mapinduzi, niliambia Chama cha Mapinduzi jamani kina ubaya huu, lakini sisi kama Chadema tutafanya hiki. Kueneza sera zako utafanya nini, jambo la kawaida katika mazingira ya ugombea. Ukinyamaza kimya ni kiburi na kudharau na chama.
Hebu tusaidie. Mbona juzi katibu mkuu wa Chadema alitangaza ratiba rasmi sasa kwa kamati kuu sasa kuweza kukaa kuanza kuwachuja sasa wagombea. Hatujaona mchakato wa kutangaza kwamba tunaanza kampeni. Hii ikoje? Au kampeni ishatangazwa?
Mimi sio msemaji wa chama. Nadhani swala kama ungemuuliza Mheshimiwa Mnyika lingepata majibu sahihi sana. Ametangaza ratiba kama ulivyosikia ya uteuzi, na mimi nafahamu wazi kwamba mara nyingi sasa hivi wengi ni watiania, lakini baada ya uteuzi na mchujo na nini ndio watu wanajulikana sana, ndio hawa ndio wagombea, sio? Na baada hapo sasa mnapewa sasa go ahead kufanya nini? Kampeni. Sasa sielewi kuna kampeni gani ya siku moja kama mwenyekiti, makamu wake, wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa kamati kuu wanateuliwa tarehe 19, halafu tarehe 21 uchaguzi. Sijajua ndo ameruhusu kampeni zianze labda ndani ya siku hizo baki hizi tangu walivyofunga zoezi la kuchukua fomu na kurudisha fomu, au nasubiri uteuzi wa tarehe 19 ndo tarehe 20 kampeni, tarehe 21 labda. Nafikiri hiyo mimi siwezi kulisemea sana. Nafikiri Mheshimiwa Mnyika ungemuuliza swali, na wewe bahati nzuri ulikuwepo siku hiyo na hujamuuliza swali kama hilo, kwa nini? Uchokozi huu.
Unauamini lakini ni yani una imani na huu uchaguzi ambao mnakwenda kufanya?
Kwa mjibu wa alivyosema katibu mkuu, mimi naamini utakuwa salama. Akasema ni uchaguzi huru na haki, na baadhi ya mapendekezo mengine Mheshimiwa Lissu na pia katibu amerudia pia wawepo maaskofu, mabalozi mbalimbali na iwe live kwenye vyombo vya habari.
Nadhani kwa nini tu Mheshimiwa Tundu Lissu alipoint kwamba viongozi wa dini wawepo, viongozi wawepo, nadhani kuna kitu ambacho anahofia.
Katibu mkuu aliwahi kusema kwenye Twitter yake siku moja, akasema kwamba uchaguzi huu unaweza kuingia na usalama wa taifa, na ana habari hizo. Kwa mnapandikiza taingia humu ndani, ataingia mapandikizo humu ndani kuvuruga uchaguzi, mamluki taingiza humu ndani. Katibu mkuu ana taarifa hizo, kwa nini Lissu aseme? Kwa hiyo ni ukweli ni kwamba aliona kama kutakuwa ni live, kutakuwa na mabalozi, kutakuwa na viongozi wa dini, ukifanya mambo ya vurugu kama yale, actually watakuona. Utafanya mambo ambayo habari zao zikawa siri tena, itakuwa wazi, utakuwa umejulikana wewe nani, watakufuatilia watu. Zaidi ya hayo, achana hiyo tu issue hiyo, uchaguzi huu una hadhi ya uchaguzi wa kitaifa.
Brother, mimi nakwambia ukweli. Tunapochagua uchaguzi huu unatupa picha kamili. Uchaguzi wa mwaka 2025 unaokuja wa diwani, mbunge na rais utakuwa namna gani baada ya uchaguzi huu? Kwanza uhalali wake, uchaguzi utakavyokuwa wa wazi, lakini pia atakayeshinda atupa picha kamili. Tunakwenda kushinda udiwani, tunakwenda kushinda ubunge, tunakwenda kushinda.
Kwa katiba hii hii na tume ya uchaguzi hii
No reform no election.
wamfanye sasa.
Na mwenye uwezo kufanya hivyo Tundu Lissu anaweza kuleta reform.
Reform wa muda huu mchache ambao umebakia
Inawezekana brother kufanya minimum reform, kubadilisha baadhi ya vipengele vya katiba tupate huru tume huru ya uchaguzi, inawezekana. Kuondoa wakurugenzi wasio wasimamizi, inawezekana.
katiba mpya tuiweke pembeni.
Katiba mpya inaweza isiwe, lakini reform, minimum reform inawezekana. Tulifanya miaka mingi iliyopita tukafanikiwa. Sembuse safari inawezekana, ila tu lazima tuende kujipanga upya, kupambana mpaka tufanye reform na tufanye uchaguzi.
Unaizungumzia
Kwa kifupi, there is a reform, there is a election. Kwa hiyo kuna reform, kuna uchaguzi. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais kwenye 4R zake mojawapo ya R ni reform. Kwa hiyo mimi naamini no reform no election. Naweza kusema wazi kwamba no Lissu no reform.
Labda neno
No reform no election. Tuongeze hapo, no Lissu no reform, no reform no election. Kwa hiyo kama tunawaza election tuwaze reform, tunawaza reform tuwaze Lissu.
kwa sababu ya muda, mchungaji amene Baba Askofu, natamani kusikia neno lako moja kwenda kwa wajumbe ambao wanatarajia kwenda kufanya kuingia kwa ajili ya kupiga kura tarehe 21, lakini pia kwenda kwa wafuasi na mashabiki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wanachama kwa ujumla.
Neno langu la muhimu sana, kwanza nimetangaza kugombea ujumbe wa kamati kuu. Nazo sifa zote, nazo haki zote, natangazika, wanafahamu harakati zangu nilivyopigania chama hiki. Chama hiki nimekipigania kwa jasho na damu, kwa nguvu nyingi, kwa gharama kubwa sana. Nani asiyenifahamu mimi katika chama hiki, katika mazingira ambayo sikuwa na cheo? Je, nikipata cheo? Nimeandamana brother nchi nzima. Dar es Salaam nimeandamana, Arusha nimeandamana, Mwanza kwa gharama zangu, Mwanza nimeandamana, Mbeya nimeandamana, Simiyu nimeandamana, Mara nimeandamana, Geita nimeandamana, Mwanza nimeandamana mara ya pili Sengerema, Kagera nimeandamana, Shinyanga nimeandamana, Singida nimeandamana, Dodoma nimeandamana, Morogoro nimeandamana, na sikuwa na cheo na nilikuwa front
kwa hela zako, kwa maandamano ambayo yalisaidia CCM,
kwa maandamano ambayo
yamesaidia CCM kwamba Chadema maandamano, lakini imemsaidia CCM kwamba kujulikana kwamba mataifa au duniani kwa ujumla ifahamu kwamba demokrasia Tanzania ipo, ameruhusu michaguo na nini, mikutano ya hadhara inafanyika ipo.
Demokrasia ipo.
ukweli ni kwamba maandamano haya hayajasaidia CCM, yamesaidia Chadema.
Ipo kivipi sasa?
Chama kimeamshwa upya kwa sababu ilijulikana miaka mingi kwamba hamwezi kuandamana tena, watu wakatamaa. Naelewa? Kwa maandamano yale hata kama hatupata hiyo tuandamana, lakini bado tulieneza chama. Watu wamevaa mavazi yao, wameonekana kwenye media, watu wameungwa mkono, taharuki ikaonekana kwamba kumbe chama kipo. Maandamano tuliyofanya yale, chama kile cha upinzani chama gani kinaweza kufanya? Au chama kinaweza kufanya? Hata CCM inaweza kufanya maandamano, hawezi. Sisi tunaonyesha tuna wafuasi wengi. Kwa hiyo kifupi ni kama yaliamsha chama kwamba kumbe chama kiko hai. Na kumbe tumerudi kwenye enzi za zamani za wakati wa Kikwete ya kuandamana bila kupigwa mabomu. Tukajenga ujasiri watu, mwamko ukawa mkubwa mno, wafuasi wakaongezeka maradufu. Maandamano yalikuwa yanaandamana barabarani, mnaishia kutoa hotuba, mikutano yako ilikuwa inafana mikubwa zaidi, mnaeleza sera zenu na mambo mbalimbali ya nchi hii. Ilikuwa nafasi nzuri sana ya kufanya chama kijengeke na kwa imara. Mimi nimefanya hivyo mambo mangapi? Nimeenda kwa mfano kama hizi mambo ya sheria vijana, nimekuwepo kwa vijana Mwanza, nimekuwepo kwa vijana Shinyanga, nimekuwepo kwa vijana katika mazingira ya kukamatwa na polisi kule Mbeya, nimekuwepo. Nimefanya kazi ya kupigania chama hiki. Tena kati ya maaskofu ambao wamekuwa wazi ni mimi, sikuficha. Kumpata mwanachama tena akasema wazi kwa level ya askofu hajawahi kutokea Chadema. Hajawahi kutokea wapi? Chadema. Tena vyama vya upinzani.
Ila mashewa hapo.
Mimi naongelea level ya askofu. Chadema imewahi kuwa na wachungaji kama mchungaji Msigwa na wengine, lakini hajawahi kupata askofu. Sasa ukishakuwa askofu bwana, Unakuwa na wachungaji chini yako, kwa hiyo unakuwa unaogopa kutangaza hadharani, kuogopa. Ndio maana maaskofu wengi wanakuwa huko neutral kwa sababu wanaogopa wasije kaudhi baadhi ya wafuasi wao, waumini wao. Lakini mimi natangaza wazi.
Mimi hebu
Hasa kwa nafasi yangu hiyo ya kutangaza nafasi ya ujumbe wa kamati kuu. Kamati kuu itanoga kiasi gani kuwa ndani ya kamati kuu kuna askofu, kuna kiongozi wa dini mkubwa, ambao viongozi wa dini kwa chama chetu sisi tunaamini Mungu. Tunaanza na Mungu tunamaliza na Mungu. Kwa hiyo mikutano yetu mikubwa ya hadhara hatutahitaji kumwazima askofu mahali. Tunaye wa kwetu moja kwa moja. Anaweza kuomba maombi mazuri sana kuliko kumwazima mchungaji mwingine anaogopa.
na ukasaidia ukashinda, pengine maombi ndio yatasaidia kwamba upate ukashinda.
Yes, tukashinda kwa sababu sinaamini Mungu. Na ndio maana Chadema ni mpango wa Mungu, kipo mpaka leo. Magufuli aliapa atakiua, lakini hajakiua kwa sababu ni mpango wa Mungu.
Kwa maombi yenu yamefanya kwamba chama kisifeli.
Yamesaidia sana, yes. Na ukweli ni kwamba chama hiki kimesaidia pia hata taifa kwa kupata baadhi ya haki zingine. Bila chama cha Chadema kuwa imara, hawa CCM wangemeza bila kula, bila kutafuna. Kuna baadhi ya mambo mengi mno wangeyafanya kwa sababu wakiamini hakuna mtu kuwapinga.
Hebu nisaidie hili wakati tunaelekea mwishoni mwishoni.
Kwa hiyo
Hebu nisaidie hili. Nafasi unaionaje nafasi ya viongozi wa dini kwenye kukemea mambo ambayo pengine huenda inakuwa tofauti kabisa na utaratibu au inavunja haki za binadamu?
ukweli ni kwamba viongozi wa dini mimi nawasifu sana, wanafanya hivyo tena kujikana kwa hali ya juu sana katika mazingira ambayo wanaweza kupata madhara kwa makanisa yao, ama kufutiwa usajili, ama kuleta pengine mgongano kwa wafuasi wao, waumini wao. Lakini ukweli ni kwamba viongozi wa dini wanapaswa kukemea zaidi. Tuna wachache ambao wamekuwa wazi.
Ila nao unaonaje? Hata wakati wa uchaguzi, wakati
Jambo gani kwa nchi la dhuluma viongozi wa dini hawajalisema? Tulivyosema bandari, maaskofu 37 wa Katoliki walisema, maaskofu wa KKKT walisema, swala la Masai Ngorongoro maaskofu wamesema. Swala gani ambao maaskofu hawajakusema? Swala la utekaji maaskofu wamesema, na wamekemea kwa wazi bila kujali mtawala atawafanya nini. Katika nafasi hiyo bado mna Daudi na maaskofu. Viongozi wa dini wana nafasi kusaidia sana taifa letu hili kupata mabadiliko makubwa, kama walivyofanya Kongo, kama walivyofanya South Africa kina Tutu, kama walivyofanya kule Kenya. Walifanya nchi kawa na amani na mabadiliko makubwa. Maaskofu wasiofanya tu kwa maombezi, waturuhusu sisi tuwaombee, lakini pia tuwaambie.
kweli.
Yes, watuambie ukweli.
Baba Askofu,
Na
kutokana na muda pia tunaelekea mwishoni kabisa. Nilikuwa natamani umalizie pale. Kuna mashabiki, kuna wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna wajumbe tarehe 21 wanakwenda kufanya maamuzi sahihi. Malizia pale, unawaambiaje wale watu wanakusikiliza sasa?
mimi nawaambia kwanza watu ni wakati wa kuamua hatima ya taifa letu, sio hatima ya Chadema. Kuamua hatima ya taifa letu ni kuamua. Uchaguzi wa Chadema una faida au una madhara makubwa kwa uchaguzi wa serikali unaokuja. Kwa hiyo wasichukulie jambo hili jepesi. Wajumbe wasitende dhambi ya kuhongwa, wakakubali kuwa vipofu, wasione hali halisi ya jamii inamtaka nani. Wachague yule ambaye jamii inamtaka, kwa sababu baada ya uchaguzi watarudi kwa jamii hiyo hiyo, itawauliza mmefanya nini. Utakana kwa mimi sikuchagua, tulikutuma. Na ukweli ni kwamba ukirudi utafanya kazi za jamii hiyo hiyo, jamii itakusupport kuchangia, jamii itakuchagua, jamii itakuunga mkono kwenye mambo yako ya mikutano. Lakini cha pili, mimi nitumie nafasi pia kuomba mimi mwenyewe kula, hasa kwa wajumbe. Wajumbe na waomba. Mimi nawaamini na nifahamu na wafahamu. Nimegombea ujumbe kati ya wagombea, nafikiri wagombea ujumbe wako wengi sana, ujumbe wa kamati kuu. Lakini mtapata raha namna gani kuwa na mjumbe wa kamati kuu askofu ndani ya kamati kuu ndani, mtu mwadilifu, mtu mwenye haki, mtu mwenye msimamo thabiti, mtu asiyebadilika na wala kugeuzwa. Mimi jina langu naitwa Mwanamapinduzi, yaani mwana mageuzi. Mtu wa namna hiyo tutegemee kuwa na kamati kuu yenye hadhi ya chama kikuu cha upinzani. Na mambo ya hofu kule hata hawezi kupitisha. Mimi hawezi kupitia mambo kule. Na waahidi wajumbe, nikiingia humo ndani mambo ya hofu hawezi kupitisha kule. A itakuwa A, B itakuwa ni B. Kwa mambo ya hovyo hovyo kule nitanyoka kama lula. Na ukweli ni kwamba mimi mkinichagulia Lissu akawa mwenyekiti wangu, mkanichagulia Heche makamu mwenyekiti, na mimi mjumbe nikawa pale.
Shindana
Wenje kitu gani bwana? Wenje rafiki yake na rais wa nchi, mtoto wa rais wa nchi. Hebu usipe kichefuchefu bwana.
Wenje unamjua Wenje lakini
Baba Askofu, tunakushukuru pia sana.
Namalizia kusema tu kwamba tuchague si tu la mwenyekiti, tujenge safu nzuri.
Tumpate mwenyekiti mzuri, mwenyekiti peke yake atafanya kitu. Lakini tuchague makamu mwenyekiti pia mwenye msimamo. Mnafahamu wakati wa Magufuli wenye msimamo mkubwa alikuwa ni Lissu na Heche. Heche alikuwa msimamia Magufuli live mpaka mnyang'anya maiki. Lakini hawezi kubali. Na Lissu the same pia.
Lakini huu ndio uongozi unaotaka wewe.
Lakini tupeni pia wajumbe wazuri wenye msimamo, wakaungana viongozi hao kubwa kufanya reform kuanzia ndani ya chama hadi taifa lenyewe, tupate uchaguzi mzuri na chama chetu sisi tusiwe wasindikizaji miaka yote. Basi mwaka 2025 tushike dola, kwa sababu ya kuwa na kamati kuu na uongozi mzuri wa chama tunaweza kuwafanya CCM kuwa chama upinzani, alafu Chadema ikawa chama tawala. Asante.
Asante sana. Ilikuwa ni exclusive interview kubwa ya Icon TV na tulikuwa na Baba Askofu hapa kutokea kwenye kanisa lake moja kwa moja, lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunazungumza vitu vingi sana kuelekea kwenye uchaguzi wa Chadema ambao unakwenda kufanyika tarehe 21 Januari hii 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini nilikuwa na Israel Mapunda na tumeweza kuzungumza mengi pia mazuri. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini tunaendelea pia kukuomba kutufuatilia pia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Baba Askofu, tunakushukuru sana.
Asante sana. Na mimi nashukuru sana jamani. Mnafanya kazi nzuri sana. Mimi nafurahia kazi mnayofanya. Unajua ninyi ni mna nafasi kubwa sana ya kusaidia nchi yetu kuibua mambo ya hovyo na kutetea haki. Na mimi kwanza leo mimi nafikiri nitakuwa mpenzi sana wa Icon TV.
Nakushukuru sana.
Icon TV TZ. Askofu Mapinduzi amekuwa naye ni mtazamaji na nitafuatilia sana mambo yenu. Na mimi nawahakikishia mtafika mbali.
Amin.
Naomba kwa Mwenyezi Mungu.
Amin. Na naamini utakuwa balozi wetu mzuri sana.
Amin, na nitafanya hivyo.
Shukrani sana.